Kufululiza zaidi ni kwamba vuguvugu la vijana wa Magharibi ya nchi limeafikiana kwa kauli moja kuunga mkono ripoti ya upatanishi ya BBI na kupendekeza kuwekwa wazi kwa ripoti hiyo. Hayo yamejiri katika mkao ulioandaliwa hii leo nyumbani kwake mbunge wa Saboti Caleb Amisi kwenye kaunti ya Trans Nzoia. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na kina cha taarifa hiyo.
Akisoma nakala ya maafikiano kwenye hafla hiyo, seneta maalum Mercy Chebeni amesema vuguvugu hilo linaunga mkono ripoti hiyo ya upatanishi na wapo tayari kwa kura ya maamuzi.
We support BBI and will work tirelessly to ensure it is supported, accepted and wins the majority vote at the referendum. 4, we therefore appeal for the immediate release of the BBI and eventual program of ratification.
Wakati huo katibu mkuu wa chama cha Chungwa Edwin Sifuna pamoja na mbunge maalum Godfrey Osotsi wamekashifu wale wanaoendesha pingamizi dhidi ya BBI.
Hii BBI iko na mambo mengi mazuri. Wanazungumza huku nje wanasema tu, oh, you want to create positions for people. They are not telling you that ndani ya BBI tumesema kama Trans Nzoia inapata 10 billion sasa hivi mnapatia Patrick Khaemba. BBI ikipita inakuwa double, inakuja 20 billion. Hiyo BBI inasema vijana wapatiwe nafasi miaka 7 ya kukuza zile biashara zao. Hawawaambii hiyo maneno.
Unajua, nimesikia wengine wanaanza kuongea mambo mengine, lakini ndani ya BBI masuala ya vijana iko, mambo ya kukosa kazi, unemployment iko kwa hiyo BBI, mambo ya inclusivity iko ndani ya BBI.
Kwa upande wake mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino na mbunge wa Kibra Imran Okoth pamoja na kiranja wachache katika bunge la Nairobi Peter Imwatok wamemkosoa naibu rais Daktari William Ruto kufuatia jitihada zake za kuwapa vijana toroli kuwa ni njama ya kuwadhalilisha vijana wa taifa hili.
Hii siasa ya wheelbarrow hapa, wheelbarrow kule. Yeye Moi alimpatia land, yeye anapatia mtoto wako wheelbarrow. Yeye alinunua gari kama first hustle yake ya machine, yeye anapatia mtoto wako mkokoteni. Mama mgani analea mtoto wake awe dereva ya wheelbarrow?
Wheelbarrow itaendeza hii nchi ama itatupeleka nyuma? We must start thinking of how to expand the economy of this country so that we create employment, si ndio? Tuinue uchumi ya nchi yetu.
Kuna mama anabeba mtoto akiwa kijana, anasema kijana wangu ukiwa mkubwa nataka kuwa mwizi, yuko? Ama anabeba anasema nataka usukume wheelbarrow, yuko? Kila mama na mzee anapeleka mtoto shule aweze kuwa na maisha gani nzuri.
Kwenye mkao huo mbunge wa Saboti ametawazwa kuwa msemaji wa vuguvugu hilo, wadhifa ulioshikiliwa awali na seneta wa Kakamega Cleophas Malala, hapa Sifuna akimsuta Malala kama kiongozi asiyekuwa na msimamo.
Mimi ndugu yangu Malala simwogopi bwana. Tunamwambia peupe mchana, tabia yako haikuruhusu wewe kuwa kiongozi wa vijana katika mkoa wa Magharibi. Na kabla tumwambie hiyo, hawa viongozi ambao unaona hapa, tumemuita Malala, tukakomboa nyumba, tukalipa hata drink yake ile kitu anakunywanga tukaweka hapo kwa meza. Tukamwambia ndugu yetu, hiyo njia ambayo umeshika itakupoteza.
Hawa vijana wameamua they will not leave their future to be determined by somebody else. They'll take over the mantle and determine their future. They are here to determine their destiny themselves.
Shinikizo za kutaka kuwekwa wazi kwa ripoti ya upatanishi ya BBI zikishika kasi, ni bayana endapo ripoti hiyo itawekwa wazi, basi kijoto cha kumrithi Rais Uhuru Kenyatta huenda kikapanda zaidi. Boniface Barasa, TV47, kaunti ya Trans Nzoia.